Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin, wa ridwanullahi ala ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ilahi inna hadhihi alquluba qad ijtama'at ala mahabbatik wa ta'ahadat ala nusrati shari'atik, فوثق اللهم رابطتها ودم ودها واشرح صدورها واملأها بفيض الإيمان بك وجميل توكل إليك. اللهم إن أحييتها فأحيها على الإيمان والإسلام، وإن توفيتها فأمتها على شهادة في سبيلك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu katika imani, mada niliyokusudia kuiwasilisha kwenu inatokana na bahthi au tafiti ambayo mimi binafsi nimeifanya katika mafundisho ya dini ya Kiislamu kwa mtazamo wa sheria ya Kiislamu, kwa mtazamo wa Qur'ani al-Karim, lakini pia kwa mtazamo wa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tafiti hiyo ina maudhui kuu inayotambulika kwa anwani ya dini ya Uislamu. Nimeigawanya maudhui hiyo katika sehemu kuu mbili. Nazungumzia dini, lakini pia ninazungumzia Uislamu. Kisha nafanya hitimisho la mwisho kabisa kukusanya neno zima linaloitwa dini ya Uislamu. Ni maudhui ambayo kidogo inastaajabisha kwa wengi, na hususan pale ambapo tunapokuwa tunaielezea kwa ujumla wake, lakini tunapofafanua watu wanatuelewa vyema. Kwa hiyo leo nitagusa sehemu ya kwanza tu, nitazungumzia dini, maana yake, kisha nitazungumzia nguzo za dini. Sawa sawa. Watukufu katika imani, neno dini kwa mujibu wa lugha katika matumizi yake ya watu tofauti tofauti kwa lugha zao lina maana ifuatavyo: at-taa, al-khudu'u, al-inqiyadu wadhillu. Kilugha neno dini maana yake ni utii, mtu kuwa mtiifu, mtu kuwa msikivu. Hii ikiwa imepatikana kwa binadamu, anahesabika mtu huyo ni mwenye dini. Lakini si hivyo tu, al-inqiyadu, ikiwa mtu ana sifa ya kuongozeka, kufuata maelekezo, basi huyo mtu Ikiwa ajichagulii yeye maisha yake kwa matashi ya nafsi yake, bali anafuata maelekezo, basi huyo mtu akiwa na sifa hizo anahesabika kuwa ni mtu mwenye dini. Al-inqiyad. Lakini si hivyo tu, al-khudhu, unyenyekevu. Ikiwa mtu katika maisha yake ana silka na tabia ya unyenyekevu, kunyenyekea ni alama inayotafsiriwa zaidi kwa Kiswahili upole na ustaarabu anaokuwa nao mtu, unaingia katika neno khudhu. Nidhamu aliyokuwa nayo mtu inaingia katika neno khudhu. Mtu anapokuwa na wasifu hizo, maana yake amejipatia sehemu katika sifa za kuwa mwanadini. Lakini adhil, mtu kujishusha. Inapofikia mtu anajishusha katika masala, hajikwezi katika mambo yake, katika kauli zake na katika utendaji wake wa kila siku, hajikwezi, basi mtu huyo ikiwa ana tabia ya kujishusha, basi amepata sehemu katika wasifu wa neno dini kilugha. Hivyo basi, katika jamii ya Kiislamu kuna watu wanakuwa na sifa inayoitwa dini ya Kiislamu. Hapa nikiwa na maana ya kwamba kwa mujibu wa lugha hili neno ya dini ya Kiislamu maana yake limeundwa na maneno makuu mangapi? Mawili. Neno la kwanza ni dini na la pili Islam. Kilugha wanaita mudhafu wa mudhafu ilaihi. Kuna jina tegemezwa na kuna jina lililotegemezewa ili kuunda wasifu mmoja ambao unaitwa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa dini kinapaswa kifahamike vizuri, alafu hiyo dini imepewa wasifu wa nini? Wa Uislamu, nao Uislamu ufahamike vizuri. Tumeelewana vizuri eh? Sasa fabil idafati tuazzu au tudhal fakun ala basiratin inda alidafati tudhkar. Wataalamu wa lugha wanasema inapotokea jina moja kuegemezwa kwenye jina lingine, hapo zitatokea sifa moja kati ya mbili. Sifa ya kwanza, linaweza lile jina lililotegemezwa kwenye jina lingine likapata udhalili, likavunjiwa heshima yake, likakosa nafasi yake, likakosa sifa iliyokuwa mzuri, tudhal. Lakini pia linawezekana hilo likapata iz, likapata heshima, likapata sifa iliyokuwa mzuri, sio kwa kuwa peke yake, bali kwa kuwa limetegemezwa na jina lingine. Nitoe mfano. Leo jamii yetu inakusanya watoto wengi sana, na kila aliyekuwa na umri huo anaitwa kuwa ni nani? Ni mtoto. Lakini ikitokea akiambiwa mtoto wa shekhe, maana yake huu utoto au ili jina la mtoto umelitegemeza kwa shekhe, bila shaka akili yako na taswira yako itaonekana kwamba kwa mtoto huyo ni mtoto mwenye nafasi na heshima fulani, kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa shekhe.
Lakini ikitokea ukisema ni mtoto wa chapombe, mtoto wa mlevi, mtoto wa zinaa, tafsiri na maana yake kwa tegemezo hili, huyu mtoto amepata wasifu ambao unamdhalilisha. Kwa hiyo kilugha, dini ya Uislamu inaweza ikapata utukufu uliokuwa mkubwa, sio kwamba lile neno dini tu, kwa sababu limetegemezwa kwenye neno nini? Al-Islam. Sasa sisi kwanza tuangalie kwa ujumla wake neno dini maana yake kilugha kama tulivyoifafanua. Je, kwa mujibu wa sheria neno dini lina maana gani? Watukufu katika imani, si mara nyingi hata wale wanaosoma maarifa ya dini ya Kiislamu kupewa taarifi, kupewa maana na tafsiri halisi ya neno dini peke yake, bali wanapewa maana ya neno Uislamu. Ukisoma mabadi al-fiqh, ukisoma vitabu vingi, watu hawafanyiwi taarifi ya neno dini, wanafanyiwa taarifi ya neno Uislamu. Lakini hata wale waliosoma upande wa secular hawapati tafsiri iliyokuwa halisi ya upana wa neno dini kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu au kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume, bali wanapata kwa maana fupi sana juu ya neno dini. Leo panapo majaliwa insha Allah tutatoa ufafanuzi wa kisheria neno dini lina maana gani, wanasheria neno dini wamelipa tafsiri gani. Kwa mujibu wa sheria neno dini wanasema, na hapa naizungumza sheria ya Kiislamu sawa sawa, eh? Majmu'atul qawaidi allati, ni mkusanyiko wa misingi ambayo anzalaha Allahu ta'ala ala ibadihi biwasitati rusuli, aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake kupitia mitume. Wa amarahum bittibaiha, na akawaamuru waifuate misingi hiyo. Wanahahum anha, na akawakemea akawapa onyo na angalizo wasiikiuke misingi hiyo. Lisaadati dunia wal akhira, ili wapate maisha bora hapa duniani na huko waendako mara baada ya maisha ya dunia. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya neno dini, ni mkusanyiko wa misingi iliyoteremshwa na nani? Na Mungu kupitia mitume. Tukifanya unyambuzi wa kisheria kwenye hii tafsiri, maana yake ya kwamba ili dini ihesabike kuwa ni dini, kwanza ni lazima misingi ya dini hiyo iteremshwe kutoka wapi? Mbinguni. Na wataalamu wa aqida wanaita dinu samawiya, ni dini ambayo maelekezo na taratibu zake zimetoka wapi? Mbinguni. Lakini ili dini iitwe dini, mbinguni haiwezi ikateremka dini kama inavyoteremka mvua. Biwasitati rusuli, hiyo misingi iteremshwe kupitia mitume. Ikiwa kuna watu wanadai uwepo wa dini katika nafsi zao na vifua vyao na maisha yao ya kila siku, lakini ikiwa dini hiyo haina mtume aliyeipokea kutoka kwa Mungu na kuifundisha kwao wao, hapa kisheria haiwezi ikahesabika kuwa hiyo ni nini? Ni dini. Ni lazima dini iweze kuwa dini, misingi yake itoke kwa Mwenyezi Mungu namba moja, lakini namba mbili, isije moja kwa moja kwa binadamu wa kawaida, bali ipitie kwa nani? Kwa mitume.
Kwa hiyo dini ni lazima iwe na nani? Na mtume. Sawa sawa. Lakini ili dini iweze kuitwa dini, wasifu watatu, ni lazima yapatikane maamrisho yanayoamrisha utendaji uliokuwa mzuri, na lazima yapatikane makatazo yanayokemea utendaji uliokuwa mbaya, maisha yaliyokuwa mabaya, tabia zisizokuwa zinafaa. Kwa hiyo ili dini, wasifu watatu, iweze kuitwa dini, ni lazima iwe inahimiza tabia zilizokuwa njema na inakataza tabia ambazo si njema. Kwa hiyo mtu akiwa na tabia zilizokuwa njema, suluki zilizokuwa njema, atahesabika huyo ni mtu mwenye dini. Akiwa mtu ana nidhamu, atahesabika kuwa huyo ni mtu mwenye dini. Wasifu wa nne, ili dini iweze kuhesabika kuwa ni dini, ni lazima ilete maisha yaliyokuwa bora kwa watu wake. Watu wa dini wawe na maisha yaliyokuwa bora, wasiwe na maisha ambayo hayana ubora, hayana uzuri. Kwa hiyo dini ni lazima iwe inahimiza watu kuwa na maisha yaliyokuwa bora, na wala isiwe inahimiza watu kuwa na maisha ambayo ni duni. La tano na la mwisho, dini ni lazima itengeneze mahusiano kati ya mtu mwenye dini na yule aliyemletea dini na yule aliyeileta dini ambaye ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima yapatikane mahusiano kati ya Mungu aliyeiteremsha hiyo dini kutoka mbinguni na aliyeipitishia ambaye ni mtume, lakini pia na wewe mwanadini ni lazima uwe na mahusiano mazuri. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana na tafsiri ya kisheria na fafanuzi yake juu ya neno linaloitwa dini. Lakini dini sehemu ya pili nimesema nitazungumzia kitu kinachoitwa nguzo za dini. Sawa sawa, eh? Sehemu ya kwanza nimesema nitazungumzia maana ya dini, nikazungumza kilugha na nikazungumza kisheria. Sasa ninakuja kwenye kueleza nguzo za nini? Za dini. Kwa haraka haraka, kama nitaliachia swali hili kwenu, hivi nguzo za dini ni ngapi? Jibu litakuwa lipi? Wengi wataniambia ni tano, si ndivyo hivyo eh? Na nikiwauliza ni zipi hizo tano, anaweza akatokea mtu kunitajia? Naam, anaweza akanitajia, akaniambia shahada, akaniambia swala, akaniambia zaka, akaniambia saum, akaniambia haj, si ndivyo hivyo eh? Hapana, hizi ni nguzo za Uislamu na wala sio nguzo za dini. Sasa leo nimesema ninaizungumzia hii bahthi, hii tafiti, ili tuweze kufahamu kuna neno dini na kuna neno Uislamu. Hivi ni vitu viwili tofauti ambavyo baadaye vimekuja kutengenezwa kwa wasifu mmoja, dini ya Uislamu. Nguzo za dini kwa mujibu wa mafundisho yaliyoteremshwa kwa mitume yote zipo tano. Lakini nguzo ya kwanza katika nguzo za dini, al-Islamu. Ushanielewa? Nije kidogo huku utanielewa vizuri. Wasomi wengine hizi nguzo za dini wanaziita marahilu dini, daraja za nini? Za mwanadini. Kwa hiyo zinaitwa marakizu dini au zinaitwa arkanu dini au zinaitwa marahilu dini. Kwa tafsiri na maana yake ni nguzo za dini au daraja za nini? Za dini. Kwa hiyo kila mtu ambaye atajisema kwamba yeye anayo dini anapaswa kutambua ya kwamba ajue daraja lake ni lipi. Anapaswa kutambua ya kwamba kuna madaraja na yeye daraja lake ni lipi. Kwa hiyo daraja la kwanza katika dini ni mtu kuwa Muislamu. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya nini? Ya Uislamu. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema kwamba mimi ni Muislamu, tafsiri na maana yake yupo katika daraja ya kwanza, yupo katika kutekeleza nguzo ya kwanza katika nguzo za nini? Tano za dini. Sawa. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni nini? Alislam. Nizitaje zote alafu nije kwenye ufafanuzi. Nguzo ya pili inaitwa al-imanu. Unaweza ukawa Muislamu lakini usiwe na nini? Na imani. Na hapa kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani, waqalatil a'rabu amanna, Mungu akasema bal qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Kipindi hiko Waarabu wakati wanateremshiwa neno dini, moja kwa moja wakaingia kwenye nguzo ya pili kwa madai kwamba wao tayari wanayo nini? Imani. Mungu akawaambia hapana, hamjafikia daraja ya pili, hamjafikia kutekeleza nguzo ya pili, mpo nguzo ya kwanza, semeni aslamna. Sawa sawa, ndio kwanza tumekuwa nani? Waislamu. Na sisi sasa hivi mtu anapotaka kuingia katika dini anaanza kutekeleza kitu cha kwanza. Kwa upande huo dini ya Uislamu anatakiwa afanye nini? Atamke nini? Shahada, ili apate neno linaloitwa nini? Alislamu. Maana yake anapata nguzo sasa ya kwanza katika nguzo za nini? Za dini, ambayo ni nini? Alislamu. Sawa sawa. Nguzo ya pili nimewaambia al-imanu, ni mtu kuwa na imani. Kwa hiyo Mungu muda mmoja anaweza kuzungumza na Waislamu na muda mwingine anakuja anazungumza na nani? Na waumini. Sawa sawa. Ndiyo maana Mungu katika kuwataka watu waelewe daraja zao katika maisha haya, waelewe utekelezaji wa nguzo zao katika dini hii, aliwaambia wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ikitokea wewe kushindwa kupanda daraja, basi usikose kuwa daraja la kwanza ambalo ni nani? Uislamu. Nguzo ya kwanza ambayo ni nini? Uislamu. Kwa hiyo nguzo ya pili ni nini? Al-iman. Nguzo ya tatu al-ihsan. Mtu anapokuwa Muislamu anatakiwa apande daraja, afikie daraja ya kuwa ni nani? Muumini. Anapofikia daraja ya uumini anatakiwa apande daraja afikie muhsani, afikie daraja ya kuwa ni muhsani, anayefanya vitu kwa ufanisi, anayefanya vitu kwa tija iliyokuwa sawa sawa. Al-ihsan. Ushahidi wa haya tunayapata wapi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaelezewa siku moja na maswahaba zake akiwa katika kikao cha mafundisho, alitokewa ghafla au walitokewa maswahaba pamoja na Mtume ghafla na mtu ambaye hakuwa amejulikana alikotokea.
Lakini pia muonekano wake hakuwa ameonekana kwamba ametoka safari ya mbali, lakini mandhari yake yalikuwa ni mandhari yaliyokuwa mazuri sana. Yule mtu aliketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia maneno yafuatayo. Akamwambia, ebu nieleze mimi anil Islam. Lakini la pili akamwambia, ebu nieleze mimi juu ya imani. Na la tatu akamwambia, ebu nieleze mimi juu ya neno ihsan. Mwisho wa hadithi hii Mtume akawauliza wale aliokaa nao, atadiruna man hadha, je, mnamtambua huyu mtu aliyetoka hapa ni nani? Masahaba wakajibu, Mwenyezi Mungu na wewe Mtume ndiye ambaye wanamtambua huyu aliyekuwa amekuja hapa ni nani, kwa sababu ulikuwa unazungumza naye. Akawaambia, innahu Jibrilu, huyu aliyekuja hapa ni Jibril, atakum liyuallimakum dinakum, amekuja ili awafundishe nyinyi nguzo, daraja za dini yenu. Daraja ya kwanza aliizungumza nini? Nguzo ya kwanza aliizungumza nini? Na nguzo ya pili aliizungumza nini? Na nguzo ya tatu aliizungumza nini? Ihsan. Sawa sawa. Nguzo ya nne, attaqwa. Mtu usiishie kuwa muhsani, upande daraja ufikie daraja ya kuwa ni nani? Taqi, mcha Mungu. Na neno takwa kwa lugha wanasema ittikhadhul wiqaya, ifike wakati unayo kinga ambayo itakupatia maisha bora hapa duniani na wapi? Akhera. Yani ukiulizwa leo kuna kinga gani wewe itakayokuepusha na moto, uwe unayo maelezo. Ndiyo maana ile ya hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, uwe unayo maelezo. Takwa. Wasomi walipoulizwa juu ya swala zima la takwa walisema al-amal bitanzil, ni mtu kufikia kuyafanyia kazi yale yaliyoteremshwa kutoka wapi? Mbinguni kwa Allah. Hiyo ndiyo maana ya neno zima nini? Cha Mungu. Akatoa ufafanuzi zaidi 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 Imamuna Ali. Sawa sawa, eh? Nipo kwenye kutaja tu kwanza, alafu tutakuja kwenye nini? Fafanuzi. Sawa sawa, eh? Nguzo ya tano katika nguzo za dini, Arrabbaniya. Arrabbani. Arrabbani ni mtu kuwa na maisha ambayo hayatoki katika maelekezo yaliyoteremshwa na nani? Na Mungu. Akiwa anafanya ibada, basi Mungu kasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam kasemaje? Yani akiwa anacheka aelewe namna ya kucheka, ikiwa anatembea aelewe namna ya kutembea, ikiwa analala aelewe namna ya kulala. Inna hayati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillah, ni kukabidhi mtu mfumo wake mzima wa maisha uendeshwe na nani? Na maelekezo ya Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio inaitwa nini? Rabbaniya.
Kwa hiyo hizo ni nguzo ngapi? Tano zinazounda neno linaloitwa nini? Dini. Anapokuwa nazo hizi mtu nguzo tano, basi hapo atakuwa anahesabika amefikia kwenye levo ya juu kabisa ya kuwa ni mwana nini? Mwana dini. Turudi kwenye ufafanuzi. Nguzo ya kwanza tumesema ni nguzo inayoitwa nini? Al-Islam. Si ndivyo hivyo eh? Muda utatosha? Unatosha sana. Sawa. Nguzo ya kwanza al-Islam. Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, ameteremsha kutoka huko mbinguni kupitia Jibril, akampelekea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kifungu cha aya, inna dina inda Allahi al-Islam. Mfumo wa dini unaotambulika kwa Mungu, daraja lake la kwanza, nguzo yake ya kwanza ni nini? Al-Islam. Aya nyingine Mungu anasema al-yawm akmaltu lakum dinakum, neno dini, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dinan. Leo wasomi wanatuambia ni katika aya za mwisho kuteremka kutoka wapi? Mbinguni, katika kutengenezea sisi misingi ya neno dini. Leo nimekamilisha na kuhitimisha kwenu nyinyi mifumo, nguzo na daraja ya dini, na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu nilizokuwa nimekusudia kuzileta kwenu katika mifumo ya maisha yenu. Lakini nimeridhia sasa kuanzia hivi sasa al-Islam nini? Dina. Nimeridhia sasa dini yenu itambulike kuitwa kuwa ni dini ya nini? Ya Uislamu. Nguzo yake ya kwanza iwe ni nini? Al-Islam. Sawa sawa. Hivyo basi, nini maana ya Uislamu? Sawa sawa eh? Wasomi wametoa tafsiri ya Uislamu, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa tafsiri ya Uislamu. Kwa levo ya kawaida, kama alivyoniongoza imamu, nizungumze na watu wa levo ya kawaida. Waliulizwa nini Uislamu? Walisema al-Islamu huwa al-khudu'u wal-inqiyadu lima jaa bihi sallallahu alayhi wasallam, ni kunyenyekea na kufuata yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa eh? Kwa tafsiri na maana yake, kumbe ukitegemeza neno dini ya Uislamu, mtume wake atakuwa ni nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa mwisho. Sawa sawa eh? Lakini unapozungumza neno dini, dini imeteremka kupitia mitume mingi kuanzia Adamu alayhi salam. Na katika nguzo ya pili ya imani, sisi tunatakiwa kama Waislamu tunaotekeleza nguzo ya kwanza tuamini uwepo wa mitume yote.
Sio tumwamini Mtume Muhammad sallallahu peke yake, tuamini mitume yote, kwa sababu Uislamu ni nguzo katika nguzo za nini? Za dini. Kwa hiyo umejengwa na mitume tofauti tofauti. Kwa hiyo maana ya neno Uislamu, alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ile tafsiri inamalizia mwisho lisaadatihim, imekuja unyenyekevu huo kwa yale aliyokuja nayo mtume ili aweze kuwapatia maisha bora hapa duniani na wapi na akhera, kama nilivyotoa tafsiri ya neno nini dini kule. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipoulizwa nini Uislamu, alijibu kwa sifa za nani? Za Muislamu. Almuslim man salima muslimuna min lisani wa yadi. Muislamu ni yule ambaye wamesalimika, tafsiri hiyo ya kwangu, wamepata salama Waislamu wengine kwa uwepo wake yeye, kwa utendaji wake yeye, wamepata salama min lisanihi. Ikiwa anazungumza Waislamu wengine wamepata salama, hakuwatukanisha kwa ulimi wake, kwa maneno yake, kwa mazungumzo yake. Wayadihi, utendaji wake pia Waislamu wengine hawakutukanika, bali wamesalimika. Unanielewa au bado? Hii tafsiri nimekuambia ya kwangu mimi. Salima almuslimuna min lisanihi, wewe uwe na ulimi ambao huko unakozungumza huko Waislamu wengine wao wanapata nini? Salama, wanasalimika, hauwatukanishi huko uliko. Ikiwa wewe unawawakilisha vizuri kwenye mazungumzo yako huko Waislamu, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakupa sifa ya kuwa wewe sasa unaelekea kuwa ni nani. Ikiwa utendaji wako huko unakotenda huko hautukanishi Waislamu wenzio huku, basi wewe unapata hiyo sifa. Ikiwa mazungumzo yako huko inapelekea Waislamu watukanwe, unaona Waislamu wanavyoongea, tazama yule anasema nini yule, alafu ndio Muislamu yule unakosa sifa ya kuwa nani? Ushanielewa? Ikiwa utendaji wako, angalia, mwangalie, eti anaiba, anakula rushwa, anafanya ufisadi, nani yule? Muislamu yule. Waislamu bwana. Ikiwa watu wanatukanika huko kwa utendaji wako wewe, jitafsiri vizuri, sawa sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alitoa ufafanuzi kwa kutoa wasifu wa nani? Wa Muislamu. Lakini wasomi wamekwenda mbali zaidi, nitazungumza kwa ufupi tu kwa sababu mambo ni mengi. Nini maana ya Uislamu? Walisema nidhamun shamilun yatanawalu madhahira alhayati jamian. Uislamu ni mfumo unaokusanya na kugusa nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Kwenye maisha yako, ikiwa unahitaji katika maisha hayo kuwa na dini, basi dini isiwe ya kawaida tu, iwe dini ya Uislamu. Sawa sawa. Kwenye maisha yako, ikiwa unahitaji uwe na taaluma, isiwe taaluma tu ya kawaida, taaluma hiyo iongozwe na misingi ya. Ikiwa ni daktari, umesomea udaktari, unafanya kazi ya udaktari, basi ufanyaji wako kazi na elimu yako ya udaktari Iwe inaongozwa na misingi ya, ikiwa ni mfanya biashara, upo hapo mnadani leo unauza unachokiuza, basi fuata misingi ya Uislamu ili tuseme kwamba huyu ni mfanya biashara ambaye ni nani? Muislamu. Ukiona mtu anakuuzia maboga yasiyoiva, ukiona mtu anakuuzia miogo isiyoiva, ukiona mtu anakuuzia maharage yasiyoiva, ukiona mtu anakuuzia nyama isiyotimia kilo zake, anakuambia kilo moja, kumbe haijatimia. Ikiwa mtu anakuuzia gesi, anakuambia hizi ni kilo 5, unakwenda kutumia kiwango hakijafikia. Ikiwa mtu anakupimia mchele, anaujaza mafuta ili mradi uzito upatikane, au ili mradi uone kwamba ni mchele supa, kumbe si supa, elewa huyo anakosa vigezo na masharti vya kuwa ni nani? Muislamu. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wengine wamepata nini? Salama. Embe hizi bwana mzuri, bwana embe tamu hizo balaa tu kama sukari. Unakwenda kule miembe michachu. Hapana. Ili awe mfanya biashara Muislamu ni lazima biashara yake anapoifanya afuate misingi, aongozwe na misingi ya nini? Ya Kiislamu. Hiyo ni maana ya neno nini? Al-Islam. Tuje kwenye kutaja nguzo sasa za nini? Za Uislamu ambazo kwenu ni nini? Ni maarufu, si ndio? Haina haja ya kuzitaja. Haya. Kwa hiyo tumesema kuna dini na kuna nini? Uislamu. Dini tumeieleza ni kitu gani na tumeeleza Uislamu ni kitu gani. Sawa sawa? Tumeeleza nguzo za dini ni ngapi? 5. Ni zipi hizo? Tumezieleza hapa, sawa? Alafu tukaanza kuichambua nguzo ya kwanza ambayo ni nini? Al-Islamu. Tumeieleza tafsiri na maana yake. Tumekuja sasa kwenye kutaja nguzo zake, kila mmoja anazijua, haina haja ya kunini kupoteza muda, si ndivyo hivyo? Tuje sasa sifa za Muislamu, na nafikiri tutakuwa tumeishia hapo, si ndio? Ili tutoe nafasi ya nini? Ya maswali. Ili mtu aweze kuwa ametekeleza nguzo ya kwanza, ni lazima atekeleze kwanza zile nguzo za nini? Za Uislamu, ambazo ni ngapi hizo? 5. Kwa hiyo ukitekeleza hizi nguzo 5, tafsiri na maana yake katika dini, wewe umetekeleza daraja la kwanza. Wala tamutunna illa wa antum, kazi bado inakuwa ndefu zaidi, uyafanye ya kuyafanya ili upande nini? Dhana ya watu wengi, ikiwa ametoa shahada yake, anaswali swala 5, anafunga, anatoa zaka, anahiji, anadhani kwamba yeye amekamilisha dini. Hapana, wewe umetekeleza daraja la kwanza tu katika nini? Ushanielewa? Umeona kazi tuliyokuwa nayo? Sasa ninachokihitaji juu ya research hii, Waislamu wapanuke zaidi kwenye utekelezaji wa dini yao. Nilikuwa nazungumza na watu, niliwaambia kwa mujibu wa tafiti, mpaka leo hii hapa Tanzania sura za Qur'ani zipo ngapi? Ha?
140 114. Yaani hili swali tu ukiwauliza Waislamu ni gumu sana kupata jibu. Aya za Qur'ani zipo ngapi? 16? Sasa mpaka hii leo hapa Tanzania katika utekelezaji wa aya haujafikia hata aya 500 katika aya zaidi ya 6,000. Aya 500 hatujazifikia. Unanielewa? Kwa sababu wewe unatekeleza nguzo ya kwanza katika nguzo tano za dini, sawa sawa, na unatekeleza nguzo za hiyo nguzo ya kwanza ambayo ni nini? Nguzo za Uislamu. Maeneo mengine mengi hautekelezi. Sasa nimeileta hii, lengo ni kutanua ufahamu wa Waislamu hususan vijana wa leo, lakini pia kutanua utekelezaji wa Waislamu. Leo katika nchi yetu hii tarehe 19 iliyopita serikali imezindua kitu kinachoitwa Dira ya Taifa, si ndivyo hivyo eh? Kwenye ile dira ya taifa inahitaji ndani ya miaka 25 kila Mtanzania kwa siku awe ana uwezo wa kupata shilingi 50,000 kwa siku hii. Elfu ngapi? Unanielewa? Kipato chako wewe unapofanya mambo yako huko unatakiwa upate shilingi 50,000 kwa siku. Wewe pato lako shilingi ngapi sasa hivi?
10,000.
10,000. Imamu hapa msikitini unapofanya michango huwa unapata shilingi ngapi?
500.
2,000 kwa siku mzima,
500. Kwa siku nzima iliyopatikana kama shilingi 5,000.
5,000. Una waumini wangapi?
Na watu kama sio kama 50 au 100.
Kama 150. Waumini 150 wana create per day shilingi 5,000. Dira inasema inahitajika kila Mtanzania ndani ya miaka 25 awe anatengeneza kwa siku moja elfu. Tusipokuwa tunazungumza mada kama hizi, itaonekana dunia kama vile inazungumza kitu ambacho hakipo katika mafundisho ya nini? Ya dini. Sasa ikiwa utekelezaji wa aya katika zaidi ya aya 6,000 hazifiki hata aya 500, unaweza wewe ukajua kwamba kumbe hata Uislamu umezungumzia suala zima la dira na imeweka misingi ya dira ya maendeleo katika Uislamu. Huwezi ukajua. Ushanielewa eh? Kwa hiyo hapa leo nitazungumza kwanza sifa za Muislamu, alafu nitakapokuja tena nitazungumza sasa misingi ya maendeleo ya Kiislamu. Yaani Uislamu ili uendelee misingi yake ni ipi? Nitatoa dira ya Uislamu. Hiyo dira nitokea enzi ya nani?
ya Mtume zimetolewa hapa na sisi hatujazifanyia kazi. Sawa sawa. Sifa za Muislamu. Sifa ya kwanza ya Muislamu, anatakiwa awe sahihu al-aqida, awe na itikadi iliyokuwa sahihi, awe anamwamini nani? Mungu. Asiwe na itikadi za wasiwasi. Itikadi yake kwa Mungu inatakiwa iwe itikadi iliyokuwa thabiti kabisa. Hiyo sifa ya ngapi? Ya kwanza. Sifa ya pili, anatakiwa sahihul ibada, awe anatekeleza ibada sawa sawa, awe anatekeleza nini? Ibada. Sifa ya tatu ya Muislamu, anatakiwa awe qawiyul jismi, awe na kiwiliwili chenye afya iliyokuwa njema. Ushanielewa? Tunapozungumza kiwiliwili chenye afya iliyokuwa njema, tafsiri na maana yake, awe anakula vizuri ili uweze kupata hiyo afya, awe analala vizuri ili uweze kupata hiyo afya, awe anafikiri vizuri ili uweze kupata hiyo afya, awe anafanya mazoezi vizuri ili uweze kupata hiyo afya. Tafsiri na maana nyingine kwamba Uislamu unamtaka alinde afya yake. Ikiwa dunia hapo kati ilikuwa inapiga kelele juu ya kufanya kinga ya mahusiano kwa kutumia mpira, Uislamu umekuja umesema hapana, achaneni na hayo mambo, wala taqrabu zina, lindeni afya zenu vijana, achaneni na uzinifu. Zinaa inaathiri afya. Miaka hii ya karibuni wanakuja wanaona kwamba oh, kumbe ni kweli, sasa wanawatafutia kinga. Mmenielewa? Hata ule ugonjwa kwa tafsiri ya Kiswahili unaitwa ugonjwa wa nini? Wa zinaa. Ukimwi mnauitaje nyie? Ugonjwa wa zinaa, kwa sababu 95% wanaopata ukimwi ni wazinifu. Sasa sifa ya Muislamu aliyekuwa sawasawa, anayemtaka Mwenyezi Mungu, anayemtaka Mtume, awe analinda nini? Afya yake. Sasa wewe ushakuwa na ukimwi, haya ndio unasoma eti unapo chuo kikuu, haya ndio ushakuwa na ukimwi, haya ndio baadaye ndio uwe nini? Ukiwa na ukimwi si upo kwenye safari ya kwenda kufa haraka, si ndivyo hivyo? Wewe unanielewa? Kwa hiyo Muislamu anatakiwa alinde afya yake, kuachana kabisa na mambo ya zinaa.
kwa sababu yatateteresha afya yake na mustakbali wake mzima. Kuna rafiki yangu mmoja siku moja alinichukua, kaniambia, bwana, hebu twende kidogo, mimi nataka nikaoe na wewe ukaniozeshe na uwe shahidi wangu pia. Tukaenda kule, tulikuwa baada ya magharibi. Tulipofika kule, anambia bwana, nenda kaliulizie kwanza huko uthibitisho wa nini, wa afya wa huyo mwenza wangu. Nikamwambia lete kwanza wewe kabla sijaingia huko ndani kwenda kudai huo uthibitisho. Akanipa wa kwake. Kwenda kule ndani wakaniambia, bwana, mbona tena unatuletea mambo ya ajabu bwana? Vipi? Sisi tunajua washaelewana. Washaelewana vipi? Huyu muathirika huyu mwanamke. Sasa tulikuwa tunajua kwamba na huyo shekhe naye kaja kama yeye. Sasa unatuuliza cheti, huyu anafahamika tokea nini anakula dozi. Si unanielewa? Kuna bwana mmoja yeye hakuwa Muislamu, Mkristo, jirani yetu tulikuwa naye, na yeye ni daktari. Yule bwana akataka kuoa tu hivyo hivyo, akamwambia ndugu yangu usithubutu, utahatarisha nini maisha yako. Unanielewa? Kwa hiyo sifa ya tatu ya Muislamu awe ana uwezo wa kulinda nini? Afya yake. Ukimwona kijana anapenda kutumia tumia vinywaji vya energy hivi, anaathiri nini? Sio taratibu ya Muislamu. Sifa ya Muislamu analinda afya yake, hawezi akaathiri nini. Kwa hiyo ataangalia anakula nini, anakunywa nini. Unanielewa wewe? Na ndiyo tafsiri ya neno haramu. Usiwe unaingiza katika mwili wako kitu ambacho kinaathiri nini? Afya yako, hata kama ni kitamu. Sheikh, kuna hawa makuku mataila hao. Kama Muislamu angalia unakula nini, shana nao, unakula mpaka miguu wewe. Kwa hiyo Muislamu anaangalia hata chakula ale nini, anakula mlo ambao unamjengea nini? Afya. Sasa yule Dr. Janabi anapozungumza muwe mnamsikiliza. Sasa msiseme kwamba huyu bwana pilau tena kila siku tusile. Anazungumza kwa mujibu wa principles za dini. Muislamu sifa yake ya tatu anatakiwa awe analinda nini? Afya yake. Sifa ya nne ya Muislamu mnazizingatia? Baadaye nitakuja kuuliza maswali. Sawa? Sifa ya nne ya Muislamu anatakiwa awe mujahidan li nafsihi, awe anapambana na nafsi yake yeye mwenyewe, matashi ya nafsi yake anapambana nayo yeye mwenyewe. Nafsi inapokupeleka kukushawishi kitu kilichokuwa kibaya, unafanya nini? Unaikataza. Inna nafsa la ammaratu bisui, tabia ya nafsi inapenda kuhimiza na kushawishi mtu afanye vibaya. Kwa hiyo lazima uwe na nafsu mutmainna, ni nafsi iliyo control, iliyodhibitiwa. Ikiwa inakula inakulaje, ikiwa inalala inalalaje, inapozungumza inazungumzaje, inadhibitiwa na maelekezo ya nani? Mmenielewa? Sasa ni ajabu kuona kwamba upo hapo mtoto wa Kiislamu nyamitusi, Ukifungulia matusi hapo shekhe, hatari tupu, mpaka ibilisi mwenyewe anaomba po. Toka hapo umevaa kofia yako unakuja msikitini, Allahu akbar, shida. Mujahidan li nafsihi. Mzee wa Kiislamu ukikaa kwenye kijiwe cha kahawa hapo, astaghfirullah aliyil azim, shekhe anakutoka tu, na mwenyewe ndo unaona uzee wa mjini, shida. Mujahidan li nafsihi, uwe unapambana na matashi mabaya ya nafsi yako wewe mwenyewe. Imeeleweka vizuri? Sifa ya ngapi? Ya nne. Naingia sifa ya tano. Sifa ya tano ya Muislamu, anatakiwa awe munadhimun lishuunihi, awe anaratibu na kupangilia mambo dira. Mnanielewa? Nitakuja kuizungumza siku za mbele. Ikiwa Mungu kashakuwekea kwamba unapoamka tu ndani ya siku utekeleze kwanza nini? Swala ngapi? Hebu mengine pangilia wewe. Ndani ya mwaka ufunge mwezi wa lazima, mengine pangilia wewe. Munadhimun lishuunihi, uwe unaratibu na kupangilia mambo yako. Ukiwa unaishi hivyo, unaingia katika vigezo za kuwa nani? Sasa wewe kijana, tukija chumbani kwako tunakuta mito umeweka kwenye kabati na vyombo vipo juu ya kitanda, vikombe, hiyo shida. Hujui hata kupangilia mambo. Unanielewa? Unaratibu mambo yako vizuri. Munadhimun lishuunihi, awe anaratibu mambo yake. Unavaaje wewe Muislamu, kijana wa Kiislamu unavaaje? Angalia mpangilio wa nguo zako hizi. Unanielewa? Suruali inakaa wapi? Mungu si ndo kashaumba kila kitu na mahala pake. Sasa wewe kama unaishusha kwenye sehemu yake, unaishusha chini, we shida. Umenielewa eh? Auratu rajuli ma baina surra warukba wa auratu lmar'a jamia badaniha. Sasa wewe unanunua jinzi alafu unaichana kwenye mapaja, au unaenda unainunua hivyo iliyochanika kwenye mapaja, we shida. Unanielewa? Muislamu ana wasifu wa kupambana na nafsi yake. Muislamu anatakiwa awe na sifa ya kupangilia nini mambo yake. Ya ngapi hiyo? Ya sita, harisun liwaktihi, Muislamu awe anajali muda wake, time management. Yote nitakuja kuizungumza kwenye dira ya Uislamu. Mnaposoma hadithi murru auladakum biswala wa hum abnau kadha kadha kadha, ni dira, ni time management. Mungu anapangilia muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha kupangilia nini? Muda. Unaenda na eji, umri huu mpaka umri huu nitafanya hiki, umri huu mpaka umri huu nitafanya hiki, umri huu mpaka umri huu nitafanya hiki. Alafu unatawakal kwa nani?
Haipaswi kijana miaka 25 hujaoa, 30 hujaoa, wewe una shida gani? Unatutia wasiwasi sisi. Wewe unanielewa? Pangilia mambo yako vizuri. Muda huu nitakuwa nimelala kwa baba, lakini ikifika umri huu napaswa nitoke nyumbani. Unanielewa? Upangilie nini? Ujali nini? Muda. Harisun liwaktihi, chunga muda wako. Uislamu umezungumza kuna sinu unaitwa wewe ni waladi, mtoto, kuna tiflu kunaitwa mtoto, unakwenda mpaka unaitwa rushudi, unakwenda mpaka unaitwa baligh, mpaka unaitwa mukallaf. Sasa hivi vitu ni lazima uvijue na uwe unazingatia alama za nini, za nyakati. Unapoona ndevu zinakutoka unakuwa wewe, jiandae kuishi kikubwa. Umenielewa? Mungu anatufundisha hata kutengeneza think capacity au skills of communication, mawasiliano. Tuanze kuwatengenezea nyinyi uwezo wa kuwasiliana, kuzungumza na wakubwa, maneno yaliyokuwa mazuri, unatoa maelezo vizuri, unajitambua ukiwa na umri wa miaka 7 tu, kwa mujibu wa mafundisho ya nini, ya Uislamu. Kwani unaposwali unafanya munajaa na nani? Unazungumza na nani? Na Allah. Sasa ikiwa unao uwezo na uhodari mzuri na ufanisi wa kuzungumza na nani? Na Mungu, itakuwa na mtu wa kawaida. Sasa wewe hapo ukiambiwa haya, zungumza na mzee huyu, kaa naye hapo, utatafuta visoda, unaanza kuchezea. Umri miaka 13, we shida. Harisun liwaktihi. Mmenielewa eh? Sasa hivi vitu tunatakiwa tumeizungumza hii research, hii bahthi, lengo kuu tubadili mifumo ya Waislamu, tutanue mifumo ya Waislamu, Waislamu wapige hatua. Ngapi hiyo? Ya sita na ya saba. Ya saba, qadirun ala alkasbi, sababu nahofia sasa sitoweza kuzimaliza, si ndio eh? Qadirun ala alkasbi. Ya saba, Muislamu sifa yake anatakiwa awe na uwezo wa kujitafutia mahitaji yake, asiwe tegemezi Muislamu. Dira hiyo takuja kuizungumza huko. Ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zipo nyingi zinazoonesha kwamba hamna mtu anayekula chakula kilichokuwa bora au kinywaji kilichokuwa bora kama kile ambacho anakila au anakinywa kutokana na pesa aliyoipata kwa jasho lake. Wasomi kina Sanuhuri wametutengenezea fiqhul kasbi, akili ya kutafuta ipo katika Uislamu, kujitafutia fedha ili uweze kujikimu katika nini, maisha yako. Sasa huwa ninawaambia vijana wa Kiislamu ndio mahodari katika elimu ya kilimo upande wa wanyama. Mkiwa wadogo kabisa mnafundishwa bintu makhadhi, bintu labuni, musinna, si ndio eh? Mnafundishwa nyinyi mpaka umri wa wanyama. Huyu mbuzi akifikia umri huu anaitwa jina hili. Mnafundishwa nyinyi na viashiria vyake. Mnafundishwa nyinyi katika masomo yenu ya mwanzo kabisa, mbuzi kwa mwaka anazaa mara mbili, si mnafundishwa nyinyi? Mnafundishwa nyinyi hata mbuzi akifika umri gani ndo anaruhusiwa kisheria kuchinjwa, si mnafundishwa nyinyi? Ng'ombe hivyo hivyo, si ndivyo? Ngamia hivyo hivyo, kondoo ndo hivyo hivyo. Haya, wewe unafuga wangapi?
Una kuku? Hata kuku huna. Wewe una mbuzi wangapi unafuga? Mmetuona eh? Tunapozungumzia tuelewe dini vizuri sana, tunaona hiyo. Uislamu umeleta ibada ya hija na ikaweka fursa ya kiuchumi kwamba watu wanapofikia mwishoni mwa ibada ya hija wanatakiwa wafanye nini? Wafadainahu bidhibhin, kila mwaka wanachinja mamilioni ya nini? Ya wanyama. Mbuzi mmoja anafika 180,000 mpaka 200,000. Nyinyi hapa mmenunua mbuzi mwaka huu shilingi ngapi maeneo haya?
Sio tukipata
350,000, 150,000 mbuzi. Sasa hii ni fursa ya uchumi imeletwa na nini? Ili iwawezeshe Waislamu wao na uwezo wa kujipatia nini? Kipato. Unaitumia fursa imeletwa na Uislamu, wanaofaidika kina nani? Sasa tuna ile sio Waislamu, lazima tuzungumze hizi mada muelewe dini. Umenielewa eh? Uislamu lazima awe na sifa ya kunini? Ya kuwa na uwezo wa kujitafutia kipato, na fursa zimeletwa kwa mujibu wa nini? Wa Uislamu. Ya saba hiyo, mambo yamekuwa mengi na sasa hivi ni saa 2 kasoro dakika 5. Nimalize. Ninapozungumzia Muislamu anatakiwa awe na sifa ya uwezo wa kujitafutia kipato. Sifa hii inaitwa katika fani ya sheria ya Kiislamu ni sifatun lishakhsi at-tabi'i, lakini kuna sifatun lishakhsi al-ma'nawi. Nini tafsiri yake? Ni wasifu wa mtu wewe, lakini pia kuna wasifu wa mtu kama taasisi, kama msikiti. Huu msikiti kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu una haki na unahesabika kuwa ni kama nani? Mtu. Umenielewa? Kwa na msikiti nao unatakiwa uwe na uwezo wa kujipatia nini? Kipato. Mnanielewa eh? Msikiti unamiliki mbuzi wangapi? Ng'ombe wangapi? Kwa hiyo ikifika mfungo tatu mnakaa pale mlangoni, mnakaa barabarani, mnaangalia Waturuki watatokea wapi wawape nyama, sio? Nyinyi hamfikirii kuchinja eh? Shida. Tunazungumzia nguzo ya kwanza katika nini? Dini. Umeona hivyo vitu vinavyokusanya hivyo eh? Sasa kila kitu hapo, ukitaka aya, ukitaka hadithi, nakuletea, muda tu hautoshi. Ushanielewa eh? Kwa msikiti kama msikiti unatakiwa uwe na vitega uchumi vyake. Ikiwa fursa ya hija imekuja na fursa ya kiuchumi ya kuchinja, msikiti uuze mbuzi, uuze ng'ombe, uuze kondoo, hata kuku msikiti unashindwa kuuza. Mna bajaji ngapi? Bajaji mnalo sile pale mnabebea maiti. Mmejaza mabajaji ya kubebea maiti tu, bajaji za kubeba watu waliokuwa hai. Maslahatul hayy muqaddama min maslahati almayiti. Hata ikitokea maslahi ya mtu aliyekufa na mtu aliyekuwa hai, yanatangulizwa yepi? Yanapewa kipaumbele maslahi ya mtu aliyekufa, aliyekuwa hai. Ukiwa unabeba lile jeneza, mnapita barabarani, bwana nyoka huyo, usiendelee kung'ang'ania, litupe, kimbia shekhe, utakufa. Ndio Uislamu unavyofundisha. Umeelewa? Sasa mmejaza mabajaji ya kubeba maiti, hamna bajaji ambazo zitakazoendesha maisha yenu ya kila siku. Na bodaboda ngapi?
Nalo bodaboda kubeba maiti. Maguta mangapi? Naguta lile la kubeba maiti. Inakuwaje mnakuwa na usafiri wa kubeba maiti tu, mnalikodisha lile? Unajua kama vitu vya kuchekesha. Mimi nawapa maelekezo ya dini yetu jamani, eh? Mnaelewa eh? Tubadilike. Niishie hapo, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutaendelea siku zingine inshallah. Karibuni kwa.